E bwana, muziki unaonekana ni biashara kubwa sana kwa hivi sasa na inazidi kukua kwa kasi zaidi kutokana kwamba mafanikio ambayo wanakuwa nayo hawa masuperstar au macelebrity inazidi kuonekana siku hadi siku. Tumeweza kuona vitu vipya ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini pia mafanikio makubwa ambayo wanakuwa wanayafanya ya kutoka katika nafasi moja kuelekea kwenye nafasi nyingine. So hii ni kitu pekee ambayo imekuja kuchagiza au kuongeza na kuweza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kuwa ni watu ambao wenye mafanikio makubwa, lakini nje ya kuwa na watu wenye mafanikio makubwa, wanazidi kuwa ni watu ambao of course dunia inazidi kutambua zile talenti zao za kiasi kikubwa sana. So kuna hawa masuperstar wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wako katika mahusiano ya kimapenzi pia, lakini tumekuwa tukiwaona bwana wakiwa na ball sana kwa asilimia kubwa sana, na mapenzi yao yanazidi kuonekana, yanazidi kukua kwa kasi sana kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakifanyiana, na Diamond Platnumz amekuwa akikiri kwamba anapata utamu mzito sana kuweza kutokea visiwani Zanzibar, ambako huko mapenzi yake yanakuwa na marashi ya karafuu, yakimaanisha kwamba anapendwa kiasi cha kwamba cha hali ya juu sana na kuweza kuburudika na mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Zuchu. Na hii amekuwa akiweka wazi mara kadha wa kadha, akidhihirisha namna gani ambavyo amekuwa akimpenda sana Zuchu katika level ya hali ya juu. Vivyo hivyo hata kwa Zuchu bwana amekuwa akidhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimuelewa au kumpenda sana Diamond Platnumz, japokuwa watu wamekuwa wakiendelea kumtafsiri katika namna tofauti kwamba Zuchu bwana ni kama vile ameenda kwa Diamond Platnumz kwa makadirio fulani hivi, akiwa na target yake special kwamba ikifika wakati fulani basi wataweza kuachana na kila mmoja ataweza kupita njia yake kwa sababu ya kuto kushindana, labda kuweza kutimiza ndoto na vitu kama hivyo. Lakini kama ndoto ikiweza kutimia, basi obvious itakuwa ni hatua kubwa sana, kwa sababu Zuchu bwana ataweza kupata nafasi ya kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz ndani kipindi hichi ambacho wako karibu, kwa sababu ni swala ambalo ni limeweza kumfanya Zuchu bwana aendelee kupepelea penzi lake kwa kasi zaidi, mradi Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto zake kubwa ambazo yeye yuko nazo ya kuweza kupata watoto, lakini nje ya kuweza kupata watoto pia ya kuweza kuolewa kabisa, ambao hii zimekuwa ni ndoto zake kubwa sana Zuchu ambazo amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu, mradi tu aweze kuzitimiza, na mwisho wa siku akishatimiza basi maisha yake anaweza kama amekaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu anakuwa ametimiza kile kitu ambacho alikuwa na wish kuweza kutimiza kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka, na hii ndilo ambalo limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa watu na kuweza kumsajabisha pia hata Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, ukiachana kwamba yuko kwenye huba zito na Zuchu na amekuwa akimkubali sana Zuchu, amekuwa akidhihirisha namna gani ambavyo amekuwa akiwa ni mmoja kati ya watu ambao ni smart kweli kweli, kutokana kwamba kuna idadi kubwa ya wanawake ambao of course wamekuwa wakipenda kutaka kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akiweka vizuizi fulani kwa hivi sasa kutokana kwamba ameona mpenzi wake ambaye yuko naye basi obvious ni kama vile hamfanyii baadhi ya vitimbwili au vitimbu ambavyo of course sio vizuri kwa namna moja nyingine. Yuko real sana na amekuwa yuko very straight kwa namna moja nyingine. So kitu pekee ni kwamba ni kuweza kuishi katika ile misingi ambayo yeye anakuwa anahitaji. So pindi ambapo anakuwa anaona akifanya vitu ambavyo of course vinakuwa sio, ni kama vile anakuwa anamdisrespect mpenzi wake, nikimzungumzia Zuchu kwamba labda anakuwa anamwaibisha kwa idadi kubwa ya watu, kutokana na kwamba kila mmoja anakuwa anamwangalia Diamond Platnumz katika level fulani ya hali ya juu sana. So pindi ambapo anakuwa anatoka na mwanamke mwingine, basi wanaanza kumchukulia kama hiyo inakuwa ni tabia yake ya kawaida, ambapo of course inakuja kujenga image ambayo ni mbaya sana kwa idadi kubwa ya watu. Lakini kuna kitu special ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikubali sana kutoka kwa Zuchu, ambacho of course Zuchu bwana siku ya leo ameweza kuamua kufanya kama ni surprise kwake, kuweza kumuonesha kwamba naye mwenyewe basi ni mtu ambaye ni mbadi kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni swala ambalo ni gumzo sana na nimeendelea kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuweza kuangalia katika level hali ya juu sana, na hii ni kutokana na vitu ambavyo Zuchu ameamua kuviweka wazi na kuvibainisha dhahiri shahiri ambavyo vimekuwa vikimwataka mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye huyu amekuwa na mafanikio makubwa sana katika industry na anazidi kukua kwa kasi kila siku, na mafanikio yake yamekuwa ni tija kweli kweli, kwa sababu anazidi kumfanya bwana azidi kuendelea kutengeneza maokoto mengi na jina lake lizidi kukua katika level ya hali ya juu sana kila siku. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni ghafla sana baada ya Zuchu kuweza kuonesha moja kati ya mjengo wake mpya ambao huu bwana alikuwa anaupambania toka kipande cha nyuma sana, akihitaji kuwa na jumba lake ambalo ameweza kulijenga mwenyewe na akiweza kuishi humu ndani, kwa sababu amekuwa akipanga mara kadha kadha, na of course kupanga kwake ni issue ambayo alikuwa haitaki tokea kipindi cha muda mrefu, akihisi kwamba labda kupanga bwana ni moja kati ya issue ambayo of course inakuwa inamfanya mwenyewe anakuwa anashindwa kuwa free kwenye baadhi ya vitu kutokana na kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zinakuwa zinambana na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day bwana ameamua kuweza kumsurprise mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz kwa kuweza kumuonesha huo mjengo ambao of course unaonekana uko katika mandhari fulani ya kiklasiki sana, wenye mwezi ni mwingi, lakini pia price yake pia imeweza kusimama sana kwa sababu ametaja takriban bilioni 5 zimeweza kushuka hapo kuweza kukamilisha baadhi ya vitu katika mjengo huo, lakini pia kuweza kufanya uendelee ku look nice na katika uklasiki wa hali ya juu, kitu ambacho of course Diamond Platnumz hakuweza kutegemea kwamba Zuchu anaweza kawa na plani nzito ya namna kama hii ya kuweza kutimiza na kuweza kufanya maisha yake bwana kuyaweka katika namna kama hii, ambapo of course aliamua kuweza kuiweka siri ili mradi tu hichi kitu bwana kiweze kukamilika katika wakati ambao unakuwa sahihi, kwa sababu wapo idadi kubwa wa watu ambao of course wengine huwa wanapenda kufanya michongo yao mpaka ikamilike then waweze kuiweka wazi, lakini pia wako wengine ambao of course michongo inakuwa inaendelea pia wanaweka wazi wakiwa wanaamini kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikaharibika au kibaya kinaweza kikatokea kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.